Ya kujifunza kila siku.
Kabisa.
So leo tulikuwa tupo na Mchungaji Richard Kahanja na kuna mengi ambayo tumeongea kama mlivyosikia kwenye kipindi.
Kabisa.
Kuna mengi ambayo amenishauri, lakini mi nadhani niko kwenye verge bado ya kuendelea kupokea ushauri.
Sawa sawa.
Kwa kesho tutakuwa tuko na nani,
Psychologist mwingine
na psychologist mwingine.
Psychologist mwingine.
Kesho kutwa tutakuwa tuko na
mpaka siri zikamilike, mpaka siri zikamilike
Paka.
mpaka siri zikamilike.
kabisa.
Kwa hiyo as we go tutakuwa tutaleta shehe, tutaleta wanasaikolojia, tutaleta watu tofauti wa kawaida. I'll be grabbing ma ushauri kwa sababu mimi nataka nijue na watu wengine pia wana nini cha kuniambia, nini cha kuniadvise. I'm not perfect. Mimi sio malaika, sijakamilika. Kwa hiyo na mimi niko kwenye jamii, mimi ni kioo cha jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo when it comes to swala ambalo limeni affect mimi au limenihusu mimi, nahusisha jamii moja kwa moja, na ndio maana hata katika kwenye kulitatua hili swala ambalo limetokea, imebidi nihusishe jamii moja kwa moja.
Kabisa. Okay.
This is me directly nahusisha jamii, na nimeamua nitumie platform hii ya Furaha FM.
Kabisa.
Kwa hiyo as we go, kila siku tutakuwa tuna kitu cha kujifunza. So mimi what I can tell people, waendelee kutune into Furaha FM kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 6.
Sawa.
There's a lot.
Kwenye love kiwili.
Labda ni kwa nini sio ni Furaha na sio sehemu nyingine yoyote?
Unasema kwamba umepitia mengi.
Kwanza kabisa ni mimi napenda vitu ambavyo vipya ambavyo vinakuja kwenye ramani kwa kasi. Sijui unanielewa. Furaha FM pia ni radio ya vijana. Inaangalia sana wenye wanasema it's the youth's choice. Kwa hiyo nimechagua platform ambayo itakuwa ni easier zaidi sauti yangu ikasikika. Naona kama vile platform nyingine zitakuwa zina vitu vitu vingi, afu mimi sipendi vitu vingi. Hapa niko clean, hapa niko straight to the point. Yani hapa najidai. Kwa hiyo hivyo mimi yangu ni hayo, sitakuwa na mengi.
Kabisa.
Naomba kusema asanteni na.
Kwa kumalizia, Wema.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.